Kwa hivi sasa ningependa tuweze kuungana moja kwa moja na Albert Wanjohi, ni mkurugenzi katika idara ya kitaifa ya masuala ya kijinsia hapa katika kaunti ya Samburu. Iwapo unanipata Bwana Albert, good morning. Na Bwana Albert, iwapo unanipata?
Vyema.
Yes, good morning. Umeamkaje asubuhi ya leo?
Mi niko salama, mfiti wa siha, nimeamka vizuri na kupata vizuri kabisa.
Hata sisi tuko salama.
Yes.
Hata sisi tuko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na karibu sana ndani ya Radio Ashe.
Asante sana.
Naam, ni zile siku 16 za kuweza kuadhimisha wanaharakati dhidi ya dhuluma za kijinsia ama 16 Days of Activism katika masuala ya kijinsia, na siko peke yangu studioni, ninaye pia vile vile
Papa Jonathan Tinga.
Na mimi Faith Nzai.
Naam, tunaangazia masuala kadha wa kadha kuhusiana na dhuluma za kijinsia, na pia vile vile natumai umeweza kuwasikia wasikilizaji wakizungumza kuhusiana na dhuluma za kijinsia. Lakini Bwana Wanjohi, tuanze na umuhimu wa hii kampeni, maanake ni kampeni ambayo imekuwa ikifanyika kwa miaka mingi, kama sijakosea tangu mwaka 1991.
Yes, hiki kipindi cha 16 Days of Gender Activism Against GBV, Gender Based Violence, ni kipindi ambacho hutumiwa ili kuwahamasisha watu kuhusu aina tofauti tofauti za gender based violence na pia jinsi ambavyo tunapaswa kuziweka chini, sababu tukitazama ni kwamba gender based violence imekuwa imekita mizizi hasa sio tu Samburu bali ulimwenguni kote.
Aha. Ehe. Kweli kabisa.
Na tukiangalia katika kaunti yetu ya Samburu tunapata kwamba hii dhuluma ya kijinsia iko juu sana, na ndiposa tulilaunch hiyo siku ya Jumamosi katika Samburu Central mahali ambapo inaitwa Paltuk, na lengo lilikuwa kuwahamasisha watu kuhusu hizi siku 16 ili yeyote ambaye jambo lolote ambalo analifanya akishe kwamba amehamasisha hata kama ni mwenzake ajue kwamba kuna hii dhuluma, na hii dhuluma inatuadhiri zote, sababu inapoadhiri mtu mmoja ina affect huyu mwingine indirectly ama directly.
Mhm. Aha. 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 Ehe. Ehe.
Kwa hivyo lengo la siku hizi 16 ni kuwahamasisha watu kwamba gender based violence iko na pia iko katikati yetu, iko katika familia zetu, imo katika jamii zetu, imo katika shuleni mwetu, imo katika kila mahali, na ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunajaribu kuileta chini, sababu hii ni dhuluma dhidi ya mama, baba ama mvulana.
Mhm. Aha. Aha. Ehe. Mhm. Aha.
Yes.
Mhm. Haya, asante sana. Huyo ni Bwana Albert Wanjohi, msikilizaji ambaye ni mkurugenzi katika idara ya kitaifa ya masuala ya kijinsia. Amesema kwamba umuhimu wa hii kampeni ni kuweza kuhamasisha jamii. Na Bwana Wanjohi, hali ikoje katika kaunti ya Samburu? Maanake umetaja kwamba tu visa viko juu, lakini pengine kwa kugusia zaidi, hali ikoje inapokuja ni katika dhuluma za kijinsia katika hii kaunti yetu ya Samburu?
Tukitazama katika kaunti yetu Samburu ni kwamba dhuluma ya kijinsia iko juu, lakini hii dhuluma kama vile ambavyo mnenaji mmoja amesema ni kwamba imejikita katika tamaduni zetu, katika our culture.
Ehe.
Kwa hivyo utapata kwamba kuna dhuluma ambazo zimo, lakini wengi wetu wanafikiria kwamba ni njia yetu ya maisha, is our way of life.
Aha.
Sababu ukitazama utapata kwamba kuna issue ya ukeketaji ama FGM ambayo kulingana na utafiti uliofanywa na KDHS 2022 imo katika asilimia 76, 76%.
Ehe. Aha. Ehe. Aha. Aha. Ehe.
Tukitazama kama ni SGBV, sexual gender based violence, ambayo inasababisha teenage pregnancy.
Aha. Ehe. Aha.
Teenage pregnancy imo katika 50%.
Aha.
Na prevalence ikiwa 50% inamaanisha kwamba wasichana wetu ambao wako chini ya miaka 19
Ehe.
wameingizwa katika defilement, sababu defilement imo ni kama kushika mtoto.
Mhm.
Inamaanisha kwamba SGBV iko juu sana.
Aha.
Vile vile tukitazama tuangalie intimate partner violence, yani mgogoro ama vita kati ya baba na mama ama mama na baba ama watu ambao wana uhusiano wa karibu.
Ehe. Pale nyumbani.
Hiyo, yes, pale nyumbani pia iko juu, sababu katika kaunti yetu ya Samburu imo katika 40%.
Aha. Ehe.
Hii inamaanisha, na pia ukisikiza utapata kwamba eti hata maambukizo ya ugonjwa wa ukimwi bado iko juu, twaongoza. Na hii inamaanisha kwamba gender based violence iko juu sana Samburu, lakini vile ambayo nimesema ni kwamba imejikita katika tamaduni zetu.
Aha. Ehe.
Kwa hivyo Zingine zinaendelea, lakini tunafikiria kwamba ni hali yetu ya maisha, kwamba hivyo ndivyo tunapaswa kuishi.
Aha. Ehe.
Lakini ukitazama na uangalie hizi forms, hizi GBV, forms za GBV, ama hata unaweza angalia ndoa za watoto zinaendelea, ziko juu sana, na hii zote ni GBV
Aha. Ehe. Aha. Aha. Aha.
ya kawaida, ambapo huyu msichana ambaye hajafikisha miaka 18 anapaswa kuozwa, kwamba mama kupigwa ni jambo la kawaida.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa hivyo GBV Samburu iko juu, na ni wajibu wetu kama washikadau, ni wajibu wetu hata kama wanasamburu kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali na washikadau wengine ili kuhakikisha kwamba imeenda chini.
Aha. Kweli kabisa. Haya, shikilia hapo Bwana Wanjohi ambaye ni mkurugenzi katika idara ya kitaifa masuala ya kijinsia. Kunao ujumbe hapa kuhusiana na masuala ya kijinsia haswa katika hiki kipindi cha siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia.
Dhulma za kijinsia au gender based violence ni aina yoyote dhulma inayoelekezwa kwa mtu kwa sababu ya jinsia yake. Hii dhulma huathiri watu wote kwa njia tofauti tofauti. Kulingana na utafiti uliofanywa na Kenya National Bureau of Statistics, yani KNBS, mwaka 2022, asilimia 50 ya wasichana walio chini ya umri wa miaka 19 kaunti ya Samburu wamepata mimba au wako na watoto. Asilimia 76 za jinsia ya kike wamepashwa tohara. Pia kaunti ya Samburu imo miongoni mwa kaunti zilizo katika mstari wa kwanza kwa vita vya kinyumbani miongoni mwa dhuluma zingine za kijinsia. La kutia shaka zaidi, kaunti ya Samburu ndio inayoongoza katika maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukimwi. Katika wakati huu wa siku 16 za wanaharakati wa kijinsia, yani 16 Days of Gender Activism, idara ya jinsia ya serikali kuu na serikali ya kaunti ya Samburu zikishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Samburu Kenya Red Cross zinawafahamisha watu kwa dhuluma za kijinsia ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Dhuluma hizi hutokea manyumbani mwetu, shuleni, malishoni na hata mahali pa kazi. Hizi dhuluma huelekezwa na watu tuwajuao, wake na waume zetu, ndugu zetu na hata jamaa wetu. La muhimu ni kufahamu aina tofauti za dhuluma hizi, nazo ni kupasha wasichana na wanawake tohara, yani FGM, kuoza watoto child marriage, dhuluma za kimapenzi sexual violence, wasichana kutiwa shanga yani beading, mgogoro na vita vya kinyumbani domestic violence, dhuluma za kiuchumi economic violence na dhuluma za kiakili psychological violence. Dhuluma hizi huwa na athari tofauti tofauti kwa wanaohusika. Kati ya hizi athari ni kama vile watoto kupata mimba, ndoa za watoto, kuambukizwa magonjwa ya zinaa na ukimwi, uvujaji wa damu, kuwa na ulemavu, ugonjwa wa fistula, kufa, uoga na aibu, shida katika kupata watoto au kujifungua, umaskini na kadhalika. Kufuatia haya maagizo, mkazi wa Samburu unachambiwa na kuhimizwa ni kukomesha dhuluma na hujuma hizi za kijinsia kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Elimisha mwenzio juu ya aina na athari za dhuluma za kijinsia. Piga ripoti ya dhuluma katika kituo chochote cha polisi au katika afisi ya chifu. Fika hospitalini mapema ili kupata matibabu na ushauri. Epuka yale mambo yanayochangia dhuluma za kijinsia. Jiunge na vikundi vinavyozuia matukio ya dhuluma za kijinsia. Watoto kutojihusisha na tendo la ndoa, kutofanya mapenzi kiholela bila kutumia kinga. Piga namba isiyolipiwa ya 1195 au 116. Ujumbe huu umeletwa kwako na idara ya jinsia ya serikali kuu na serikali ya kaunti ya Samburu zikishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Samburu, Kenya Red Cross pamoja na serikali ya Finland.
Naam, bila shaka msikilizaji, dakika 27 iweze kugonga saa 3 majira yakiwa ni ya Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Emmanuel Matano.
Papa JT Jonathan Tinga.
Nami ni Faith Nzai.
Tupo ndani ya Gumzo Komavu msikilizaji. Ndani ya Gumzo Komavu hii leo tunaangazia swala zima la dhulma za kijinsia. Tunaye katika mahojiano yetu mkurugenzi katika idara ya kitaifa ya masuala ya kijinsia hapa katika kaunti ya Samburu ambaye ni Bwana Albert Wanjohi, akiweza kutuelezea masuala kadha wa kadha kuhusiana na hizi dhulma za kijinsia hapa katika Kaunti ya Samburu. Nikirejea kwako Bwana Wanjohi, umeweza kusema kwamba hizi dhuluma nyingi zimeweza kujikita katika masuala ya kitamaduni. Pengine utamaduni unachangia vipi hapa katika kaunti ya Samburu kuwepo kwa dhuluma za kijinsia?
Yes, utamaduni unachangia sana katika hizi dhuluma za kijinsia, kwa sababu ukitazama aina tofauti tofauti za dhuluma ambazo zinajitokeza katika hii kaunti yetu, utapata kwamba ni yale mambo ambayo yamo katika utamaduni wetu.
Aha. Mhm.
Kwa mfano,
Ah. Mhm.
tukichukulia FGM au ukeketaji,
Aha.
hii ni it's a part of our culture, kwamba ni njia ya kuonyesha kwamba mama ametoka kutoka kwa utoto na ameingia katika utu uzima.
Aha.
It's a rite of passage. Na vile vile pia ukitazama unapata kwamba kabla ya huyu msichana ama mama kupitia dhuru hii ukeketaji, hawezi akaolewa.
Mhm. Mhm. Ehe.
Na hii inamaanisha kwamba ili msichana yeyote aweze kuolewa katika hii kaunti yetu ya Samburu, lazima apitie ule ukeketaji.
Aha.
Na hii inakuwa ni kama rite of passage, inakuwa ni jambo ambalo kila mtu, kila msichana au kila mama ambaye ni mkazi wa Samburu lazima apitie ili aweze kuozwa.
Ehe.
Alafu vile vile ukitazama labda vijana ambao wanataka kuoa, jambo la kwanza kabla ya kuoa ni kuangalia na kuhakikisha kwamba huyu msichana amepitia through FGM.
Aha.
Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba tamaduni au culture inachangia pakubwa hasa katika mambo ya FGM.
Ehe.
Ukitazama labda aina zingine kama intimate partner violence, utapata kwamba katika kaunti yetu ya Samburu mama yeye anachukuliwa ako na ile tu hadhi ya kama ya mtoto, kwamba anaweza akaadhibiwa na bwanake kwa sababu kuna jambo ambalo amefanya au amefanya jambo lisilo ambalo hakuwa anapaswa kulifanya.
Ehe. Aha. Ehe. Aha. Ehe.
Na hii inachangia sana katika intimate partner violence.
Aha.
Utapata kwamba mama kupigwa anaona kama ni jambo la kawaida eti kwa sababu amefanya makosa.
Ehe.
Lakini ukitazama katika haki ni kwamba huyu mama hapaswi kupigwa, ni kama tu mzee.
Mhm.
Utapata kwamba ye kati ya mzee, kati ya bwana na mume na mke, hakuna yeyote ambaye anapaswa kupiga yule mwingine, kwa sababu kuna njia za kusuluhisha mizozo katika familia.
Aha. Aha.
Na hii ndio ilifanya serikali kutoa sheria ya mwaka wa 2015 ambayo ni ya kuzuia migogoro ya kinyumbani, Protection Against Domestic Violence, ambapo mtu anapo dhurumu mwingine kwa vita anapaswa hata kushtakiwa na hata ende jela, kwa sababu hiyo ni kukiuka haki za huyu mwingine.
Ehe. Aha. Mhm. Aha. Mhm.
Lakini inakuwa ni kama tamaduni yetu, eti ni lazima yule ambaye ni mama apigwe na huyu bwanake.
Mhm.
Sikatai kwamba pia siku hizi wazee pia wanapigwa, lakini shida ni kwamba wazee hawaripoti, akina mama ndio wanaoripoti. Na pia ukitazama asilimia kina mama ambao wanapitia hii intimate partner violence ni iko juu kuliko ile ya wazee. Kwa hivyo utapata kwamba eti tamaduni zinachangia sana.
Aha. Mhm.
Alafu hata mfano mwingine tukachukulia ndoa za watoto,
Mhm. Ehe.
imekuwa katika tamaduni zetu kwamba watoto wanaozwa wakiwa wachanga, mtoto hawezi akajiamulia.
Aha. Ehe. Aha.
Kwa hivyo mtoto anatafutiwa bwana ambaye ni mzee kumshinda, yeye ni mtoto alifikisha miaka 18, anaenda anaozwa, hawezi hata hana decision ya kujiamulia kwamba nitaozwa.
Aha.
Na hata akijiamulia, kulingana na sheria za Kenya ni kwamba mtoto kama hajafikisha miaka 18 hapaswi kuozwa.
Aha.
Na vile vile pia katika hali ya ndoa utapata kwamba kuna the forced arranged and arranged marriage, mahali ambapo msichana anapangiwa, anaelezwa ataozwa kwa mtu fulani, yeye hamjui, lakini kwa sababu amepangiwa, hiyo pia ni ukiuka, hiyo ni dhuluma pia, sababu kama ni ndoa, msichana na mvulana wanapaswa kupendana, alafu ndio waende kwa wazazi waelewe tumeamua kuoana.
Ehe. Mhm. Ehe. Aha. Ehe. Aha. Aha.
Lakini mzazi hawezi akapangia msichana wake, anaenda anaozwa kwa mtu ambaye hajui.
Ehe.
Hiyo pia ni dhuluma ya kijinsia, kwa sababu Huyu msichana anashurutishwa kumuoa yule mtu ambaye hamtaki.
Aha. Kweli kabisa.
Alafu labda pia kuna beading, huyu mtoto anatua zile shanga.
Aha.
Najua inaenda ikienda chini, lakini bado inaendelea, sababu kutazama upande wa Wamba North na pande hizo, beading bado inaendelea, mahali ambapo mtoto anatiwa shanga ili awe anamfurahisha yule moran kimapenzi.
Ehe. Ehe. Aha. Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Aha.
Na yoyote hata tuibatize vipi, kama huyu mtoto hajafikisha miaka 18, yote ni defilement.
Kweli kabisa.
Tukayaita majina tofauti tofauti, lakini zote ni defilement.
Aha.
Kwa hivyo utamaduni wetu, lakini sio wote, kuna ule utamaduni ambao ni the negative, ambao ni harmful.
Ehe. Aha.
Huo ndio unaochangia katika hii hali ya gender based violence ama dhuluma ya kijinsia.
Aha.
Yes.
Haya, asante sana msikilizaji. Pia vile vile tunakupa nafasi. Huyu amekuwa ni Bwana Albert Wanjohi ambaye ni mkurugenzi katika ile idara ya kitaifa masuala ya kijinsia hapa katika kaunti ya Samburu. Iwapo una swali, una mchango wowote, nafasi ipo wazi. 0712000014 ikiwa ndio nambari ya simu. Radio Ashe, hello.
Halo Dashe.
Yes, balozi, habari ya Loiyangalani?
Nzuri kabisa.
Hata sisi tuko salama, Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Karibu sana.
Amen, hata tumeamka salama.
Amina.
Nashukuru Mungu.
Karibu sana.
Wacha niende kwa mjadala.
Ehe.
Kwanza kabisa unajua siku hizi imekuwa ni kama siasa.
Aha.
Imekuwa ni vigumu hapo kwenyu kwa Samburu hiyo kitu itoke.
Ehe.
Hiyo dhuluma ya ukeketaji hiyo.
Ehe.
Ndio unaona hata mtu akiamka hao tunaita wakubwa si wabunge nini?
Ehe.
Lazima atetee hiyo kitu ndio atapata kura.
Ehe. Ehe.
Sio siri.
Ehe.
Na watu wanazidi kuumia, hao wanawake wanazidi kuumia kufa.
Ehe.
Na kukuwa na wakati mgumu wakati mtu anaenda kujifungua.
Aha.
Kwa hiyo kitu inaumiza sana.
Kweli kabisa.
Kwa mfano nilienda kwa sehemu hapo Koch, nikakuta mtu amekeketwa alafu imemshinda mpaka aliumia.
Ehe.
Hiyo kitu ilikuwa inatonya mpaka alikuwa anaumia sana.
Ehe.
Ndio nasema hii imekuwa vigumu sana, hakuna namna unaweza toa hiyo mila.
Aha.
Kwa sababu hata chief anajua, hata mzee wa mtaa anajua.
Aha. Ehe.
Ndio unaona kila siku wanashikwa.
Ehe.
Mwanasiasa asipoongea kusema hii kitu sema isiendelee, direct anakosa kura.
Aha. Mhm.
Kwa sababu anasema ni kimila, desturi na kimila ya kwetu.
Aha. Ehe.
Unajua sisi tumebarikiwa, sisi tulikataa hiyo kitu kitambo. Sisi kama Turkana tumekaa clear.
Aha.
Tunasema wacha tu tukae venye Mungu ametuumba, tukae hivyo.
Ehe.
Tafute shortcut.
Lakini balozi, hata kama kule Loiyangalani pengine hamfanyi ukeketaji, kuna dhuluma za kijinsia ambazo zinafanyika katika maeneo hayo
Ndio. Iko.
kama gani?
Saa ingine kama mtu amefanywa, amedhulumiwa kingono.
Aha.
Sasa ikiendelea hivi kwa pengine kwa polisi, narudi tu nyumbani mpaka mtu hawezi fanyiwa, huyo mtu hawezi fanyiwa haki. Pengine ule mwenye amedhulumiwa.
Ehe.
Hakuna siku nimeona mtu amefungwa ama ametendewa haki kusema huyu amefanywa hivi.
Aha.
Inaenda chini ya maji tu mpaka inapotea.
Na visa vya ndoa za mapema je, vinaripotiwa ama vinashuhudiwa kule Loiyangalani?
Iko, si hakuna.
Ehe.
Iko.
Aha.
Iko kabisa. Unajua hapo serikali ilitoa nyumba 10, ilitoa wazee
Ehe. Ehe.
ndio waangalie vitu kama hiyo, dhuluma kama hiyo.
Aha. Aha.
Sasa sisi wengine huwezi ingilia na hujachaguliwa kuambiwa fanya hivi, sababu unaambiwa umeingilia maneno bila kunawa mkono.
Ehe.
So tunaashiria wale wamechaguliwa pengine na community ama wamechagua huko kwa ofisi ya DC wafanye hiyo kazi.
Ehe. Ehe.
Sisi tunaangalia tu, kwa sababu sasa huwezi ingilia.
Aha. Aha.
Ukiingilia unaambiwa ni nani.
Ehe.
So naachia wenye wafanye hiyo kazi wafanye. Iko, sio hakuna.
Aha. Aha.
Ndio.
Aya, asante sana balozi.
Sawa, salamia wote hata wenye wako studio wote.
Aya, asante sana.
Asante. Naam, Bwana Wanjohi, umezungumzia aina tofauti za dhuluma za kijinsia na ukasema pia vile vile jinsi ambavyo zinasababishwa hizi dhuluma zenyewe.
Yes.
Lakini swali langu ni kwamba je, hizi dhulma athari zake inakuwa ni gani kwa wanajamii? Kwa maana kweli zipo, tumeweza shuhudia kwamba zipo na tumeweza kusema wasikilizaji kwamba zipo, lakini athari zake ni zipi?
Dhuluma za kijamii zina athari nyingi sana.
Naam.
Kwanza kabisa ni kwamba tukichukulia dhuluma kwa mfano kuoza mtoto, utapata kwamba huyu mtoto yuenda anaweza hata akakufa wakati wa kujifungua, sababu kuoza mtoto inamaanisha kwamba huyu mtoto atapata mimba, na wakati wa kujifungua kuna uwezekano kwamba huyu mtoto ambaye anaozwa hata kuna uwezekano hata pelekwa hospitalini kwenda kujifungua, na chances ni kwamba huyu mtoto anaweza akakufa.
Ehe. Naam, naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Vile vile dhuluma za kijinsia zina chukua FGM inaleta ule uchungu wakati wa ukeketaji, na hakuna hospitali inakopelekwa, inamaanisha kwamba huyu anawekwa uchungu ambao unapita uchungu ambao utaathiri hata maisha yake, sababu itakapofika, kuna wakati ambapo atakuwa nakumbuka, inamwathiri hata kiakili.
Naam. Mhm. Naam.
Vile vile utapata kwamba dhuluma za kijinsia huleta even the poverty, sababu wakati ambapo kuna vita vya kinyumbani hakuna wakati ambapo wanaweza wakajiribikizia mali, sababu kila wakati hakuna wakati ambapo wanakaa chini na kufanya mambo ya kimaendeleo.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Mhm.
Na vile vile hizi dhuluma zinaleta aibu, ile esteem ya mtu
Mhm.
Naam.
inaenda chini, sababu chukulia hata dhuluma ambapo mzee, sababu dhuluma ya kijinsia haimaanishi kwamba ni mama tu pekee ambaye anaweza kuwa anadhulumiwa, pia mzee anaweza dhulumiwa.
Naam.
Huyu mzee utapata kwamba hata hawezi akatokea mbele za watu wengine, za wazee wengine, sababu ile esteem yake imeenda chini.
Mhm. Naam.
Mwisho kabisa ni kwamba dhuluma ya kijinsia huleta mpaka maafa, vifo vingi, na mpaka kama siku hizi kama pia unajua unasikiza redio na kutazama runinga, mahali ambapo watu wengi sana wanakufa, wanauana, na hii ni kwa sababu ya hizi dhuluma.
Mhm. Mhm. Naam.
Na pia tunapokuja katika uchumi, pesa nyingi sana zinatumika katika campaigns against kuzuia dhuluma, na pia hata katika
Mhm. Naam.
matibabu ya wale ambao wanapitia hizi dhuluma. Kwa hivyo utapata pesa ambazo zingekuwa zinatumiwa katika maendeleo ya jamii zinatumiwa katika labda kuwatibu wale ambao wanapitia hizi dhuluma.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo hizi dhuluma tukiangalia kwa ujumla ni kwamba zinaturudisha nyuma, zinaturudisha nyuma kama jamii, zinaturudisha nyuma kama nchi, na hata inakuwa ni jambo ambalo halifai hata kidogo.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Kabisa. Mhm.
Yes.
Naam, aha, naam, asante sana Bwana Wanjohi. Nafikiri ni jambo zuri ambalo umeweza kuliweka wazi ya kwamba kunapokuwa na dhuluma za kijinsia hata jamii kimaendeleo tunasalia nyuma.
Mhm.
Kabisa.
Naam.
Maanake sio tu hata katika masuala ya maendeleo peke yake ama katika matibabu, hata mahakamani inakuwa sasa mzigo, mrundiko wa kesi mahakamani, watu kwenda kutafuta haki na mizozo kama ile, familia zinavunjika kutokana na dhuluma za kijinsia.
Mhm. Naam. Mhm.
Pengine kabla nimpe Faith nafasi aweze kuuliza swali, naona kuna simu inabisha hapa. Ningeweza kumpa msikilizaji hii nafasi. Radio Ashe, hello.
Emmanuel,
Yes, Baba Gaile, habari ya Moyale?
good morning.
Good morning.
Papa Jonathan Tinga pamoja na dada Faith
Naam.
Yes.
wachukue salamu. Najua leo kwa jumla tu, acha ni salamie washabiki,
Ehe.
Asante.
na kwa sababu ya muda na wakati
Aha. Naam, Baba Gaile.
tuelezane.
Aha.
Dhulma ni kitu kingine mbaya sana.
Ehe.
Unajua mwacha mila ni
Ehe.
Yangalani, mulikuwa nyinyi watu na habari, nilishukuru sana, mulienda mkahoji jamii yote ambayo wanaishi katika jimbo letu la Marsabit.
Aha.
Yangu inaenda juu ya ukeketaji FGM.
Ehe. Aha.
SND, unajua it is a certain organization in Moyale sub county, walitufundisha mambo hiyo kwa urefu kwa upana,
Ehe. Aha.
lakini saa hii serikali imekataa.
Ehe.
Lazima tutetee akina dada yetu.
Aha.
Hiyo ni dhulma moja ya kijinsia. Unajua wewe ukifanya mtoto kama kutahiri, unajua wanapoteza damu mingi, wanapoteza maisha yao.
Aha. Ehe.
Hiyo ni moja ya dhulma ya kijinsia ama namna gani?
Kweli kabisa.
Otherwise mimi naunga serikali ya Kenya.
Ehe.
Unajua mimi we are brought up on unajua katika ile mazingira ya cultural, unajua ile tumfata mila na desturi.
Ehe.
Unajua hata constitution ya Kenya ukiangalia vizuri Brother Emmanuel, iko amendment, unabadilisha baadhi ya katiba.
Ehe. Ehe. Aha.
Wewe unaleta, unatoa, kama mama ngine alikueleza ya kwamba unajua Borana Council of Elder ni Abagata.
Ehe.
Baada makanani huyo mjamaa ata step down na ile ingine anapanda.
Ehe.
Hiyo ukeketaji serikali ya yani ya mila na desturi tu
Aha.
kama plan A hakuna, unajua lazima tutafute plan B.
Mhm.
We kama unaenda unatahiriwa na katika painfully, hiyo sio mzuri.
Ehe.
That is why mimi napenda Radio Ashe kwa sababu unajua hii ni njia moja ya kueleza, kuna fundisha wananchi public participation.
Kweli kabisa.
Otherwise mimi nasema hongera kwenyu, na sisi lazima
Asante sana. Ehe.
otherwise mimi nasema mshinde mchana njema, kwa sababu unajua leo ni Ijumaa.
Aha.
Waislamu wote popote walipo, natakia Ijumaa njema yenye furaha na mafanikio. Good day my brother, all of you.
Asante.
Asante sana. Naitwa Baba Gaile, msikilizaji kutoka maeneo ya Moyale, anasema ya kwamba lazima tuweze kukomesha mila kama hizo. Unajua kwamba kama ukeketaji unafanyika katika jamii nyingi za wafugaji.
Kabisa.
Faith Nzai.
Naam, mimi swali langu kwa Bwana Wanjohi litakuwa linaweza kwenda moja kwa moja kwamba hamasisho zimeweza kuwa zinatolewa kila mwaka, kuna kuadhimisha siku 16. Je, hizi hamasisho zimeweza kutoa matunda na matunda yake ni gani? Lakini pia kama washikadau ama wanaharakati wa kutetea maswala ya dhulma za kijinsia, je, ni hatua gani ambazo mnaweza kuweka ili kwamba siku za usoni tuone kwamba hivi visa itakuwa si historia tena, lakini watu watakuwa naweza kuwa na ule ufahamu hata zaidi?
So asanti sana. Jambo ambalo naweza nikasema ni kwamba huu uhamasishaji umekuwa ukizaa matunda. Kwa mfano, kama unaweza ukakumbuka mwaka uliopita tulikuwa na the launch ambayo ilifanyiwa Soitinaibol upande wa Samburu North, na katika hicho kijiji tulikoenda baada ya ule uhamasisho ni kwamba eti serikali imeweza kupeleka mpaka services zake huko mahali Soitinaibol, mahali ambapo hakukuwa na shule, hakukuwa na chochote, lakini kwa sasa kwa sababu ya ule uhamasishaji services nyingi ama services nyingi za serikali zimeenda pale.
Aha. Ehe. Ehe. Aha. Mhm.
Katika wakati huo huo pia tuliweza hata kutembelea mpaka mahali ambapo inaitwa Masikita, na tukawa na dialogues ambazo zilifanyika, na baada ya hizo dialogues tunajua kwamba eti watoto wengi waliweza kwenda shule. Watoto wengi ambao walikuwa kazi yao ilikuwa ni kuchunga walianza kupelekwa shuleni, na tunajua kwamba eti kulingana na takwimu ama the statistics, tukitazama labda the prevalence ya FGM kutoka kwa 2014 mpaka wa sasa ni kwamba imeweza kushuka kutoka kwa 86% in 2014 mpaka 76%. Hiyo imepunguza by 10%.
Aha.
Kwa hivyo tukasema kwamba eti huu uhamasishaji pia unazaa matunda, lakini vile tunavyojua ni kwamba eti kubadilisha utamaduni inachukua wakati, sababu hivi ndivyo ambavyo umezoea kuishi kutoka kuzaliwa kwako.
Mhm. Aha. Kweli kabisa.
Unajua hii ndiyo njia ambayo unapaswa kuipitia, lakini pia sasa umeelezwa eti lazima ubadilishe, inachukua wakati, na hii ndiyo inafanya kwamba eti tuendelee tu kuhamasisha, sababu tunajua kwamba eti mwishowe kabisa watu wengi watakuwa wameanza kuona kwamba hizi tamaduni ama hizi dhuluma ama haya mambo ambayo yanaendelea hayafai, yatafika mwisho, yatafika kikomo.
Aha. Aha. Ehe. Aha.
Sababu kuwa ukitazama wale ambao labda wameenenda shule, wale ambao wamesoma, kuna mambo ambao wameyaacha, na kwa hivyo inamaanisha kwamba tunapoendelea na dialogues, tunapoendelea pia kuwapeleka watoto wetu shuleni, inamaanisha kwamba itafika wakati ambapo haya mambo yatakuwa yamezikwa katika kaburi ya sahau, tutakuwa tumeyaacha kabisa.
Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Aha. Mhm. Aha.
Ukitazama pia labda mfano wa FGM, tuangalie katika kaunti zingine ambazo zilikuwa zinafanya hiyo FGM, na ilifika wakati ambapo mpaka wale ukiuliza watoto wa huko wanasema kwamba hawajui FGM ni nini.
Mhm. Aha.
Vile vile hapa katika kaunti yetu ya Samburu, jinsi ambavyo tunavyoenda Tukishirikiana na washikadau wengine, serikali, washikadau wengine na pia media, utapata kwamba eti itakapofika labda mwaka wa 2030 kama vile vision ya 2030 ilivyo, ni kwamba haya mambo mengi yatakuwa yameisha na tutakuwa tunaishi katika taifa ama katika kaunti ambayo itakuwa free from FGM na gender based violence.
Ehe. Aha. Mhm. Ehe. Ehe. Aha. Mhm.
Yes.
Haya, asante sana Bwana Wanjohi. Naona kuna simu inabisha hapa. Radio Ashe, hello.
Nimerudi tena ndugu yangu,
Karibu sana mzee wa kazi, swali lako ni lipi?
sio swali. Unaona Bwana Wanjohi na mashirika ya kutetea mambo ya EFGM na mambo mengine, nilikuwa nataka kuwaambia hivi,
Ehe. Ehe. Aha.
mkijua chemichemi mahali shida iko katika jamii za Samburu,
Aha. Ehe.
ni wazee ndio wanatawala kila kitu.
Aha.
Kwa hivyo badala tunakaa kupoteza wakati masemi na kusema hapa kina mama, wasichana, sijui nini,
Ehe.
hizi idara zote ziende kutafuta wazee katika jamii ya Wasamburu yote, North, East na West, wakae chini wapate wazee.
Ehe. Aha. Aha.
Wazee peke yao ndio dawa, badala kupoteza pesa mingi kukaa kusema oh sijui nini, watafute wenye nyumba.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kichwa ya nyumba ya Samburu ni mzee Msamburu.
Ehe.
Wazee wakisema no, ndio utakuta hiyo maneno.
Ehe.
Lakini mkienda kutafuta wasichana kusema mnafundisha wasichana hakuna FGM, haya unafundisha akina mama hakuna hii, hakuna kitu mtafanya.
Ehe. Aha.
Murudi kwa wazee peke yake, wazee ndio wataamua, kwa sababu hao ndio wenye manyumba.
Mhm.
Asante sana.
Aya, asante sana mzee wa kazi kutoka maeneo ya Wamba kule Samburu Mashariki. Tunapoelekea kukamilisha Bwana Wanjohi, kunao wale ambao wameshaathirika, kuna wale tunawaita survivors ama wale ambao wameweza kupitia dhuluma za kijinsia, wanaweza wakapata usaidizi gani? Ama kuna mtu ambaye kwa hivi sasa pengine anapitia dhuluma na anashindwa, akitaka kupata msaada anaweza akafanya nini?
Asante sana Bwana Matano. Labda pia ninapo kabla ya kujibu hilo swali, labda ningependa kueleza huyo ambaye ameuliza hapo baadaye kwamba tunatumia njia ya wazee, na hii ndio iliyofanya kuwe na the Kisima Declaration ambayo ilifanyiwa March 2021, kwa sababu hii ilikuwa inaongozwa na wazee na wazee ndio waliosaini hiyo declaration, na tumekuwa na roadmap na hawa wazee ambayo tunataka kuingia katika kata zote za Samburu kuhakikisha kwamba hawa wazee wa Samburu ndio watakao wahamasisha wengine, na pia hata tunapotumia njia ya wazee ni vyema pia kujua kwamba wale ambao the drivers ni Morans, sababu hawa ndio wanaooa wale wasichana.
Ehe. Aha. Ehe. Mhm. Ehe.
Kwa hivyo tunatumia njia tofauti tofauti multisectoral, tunatumia wazee, wazee wanahamasisha wazee wengine, na pia wao katika dialogues za kina mama na wengine wale wazee ndio wanaoongoza.
Aha. Ehe. Aha.
Lakini vile vile ni vyema pia wasichana Morans pia wafunzwe na pia ili waweze kujua the effects za hizi FGM na zingine. Kwa hivyo tunatumia hiyo njia ambayo amesema ni ya wazee, sababu tunajua kwamba katika kaunti ya Samburu wazee ndio wanaofanya the decision.
Ehe. Kweli kabisa.
Tunapokuja kwa the survivors, unapata kwamba eti tumeweza kuwa na survivor groups ambazo zimetengenezwa ili kuwasaidia wale ambao wamepitia already wamepitia, ili waweze
Ehe. Aha.
kuwaonyesha njia, sababu ukiwa peke yako hauwezi ukajua jinsi ambavyo utajiendesha, na utapata kwamba eti katika hii kaunti kuna counselors wengi sana ambao wametrainiwa ili kuwasaidia hawa survivors.
Aha. Ehe.
Lakini vile vile ni vyema kusema kwamba eti mtu anapopitia katika hizi changamoto za GBV, ni vyema jambo la kwanza kutafuta ushauri wa kwanza kujua ni wapi ambapo nitaenda.
Ehe.
Lakini kile ambacho tunasema ni kwamba kama ni jambo mtu anapopitia, ni vyema kuripoti katika kituo cha polisi, na kama hakuna polisi ambayo iko karibu, piga ripoti hata kama ni kwa chief, ili hatua ichukuliwe ama uweze kusaidiwa.
Ehe. Aha. Ehe. Aha.
Na kama mtu amepitia katika hali ambayo inahitaji matibabu kwanza, ni vyema pia ende katika hospitali Inapaswa kuwa uanze polisi, lakini kama hospitali iko karibu, enda hospitalini ili uweze kutibiwa.
Aha.
Nao hospitali wataweza pia kukuelekeza katika kituo cha polisi ili uweze kupiga ile ripoti pale. Na vile vile Bwana Emmanuel, ni kwamba kuna namba ambazo mtu anaweza akapiga ili aweze kusaidiwa.
Mhm. Aha.
Kuna hii namba ambayo ni ya 1195.
Ehe.
Hii namba ya 1195 ni namba ambayo kuchukuliwa ni ya 24 hours, na mtu anapopiga atapata kwamba eti kama kuna usaidizi ambao unaweza ukapatikana mpaka the police station ambayo iko karibu na yeye itapigiwa simu ili waweze kumsaidia.
Ehe. Aha. Aha.
Na kama ni mtoto pia kuna namba nyingine ambayo ni ya 116.
Aha.
Hii namba ya 116 pia inasaidia ni ya child helpline. Na hizi namba zote mbili hazilipiwi na ni namba ambayo inaweza pigwa na simu yoyote, iwe ni Airtel ama iwe ni Safaricom, na ni ya masaa 24.
Ehe. Aha. Ehe. Aha.
Kwa hivyo yote ambaye anapitia katika hizi dhuluma, ni vyema hiyo namba ya 1195 ama 116 apige na atapata usaidizi, ama kwenda katika ofisi ya serikali iliyo karibu naye ili hii ofisi iweze kumsaidia, ama kupiga ripoti hata kwa pasta wao ama sheikh ama yeyote ambaye kiongozi yeyote ambaye ataweza kumsaidia.
Aha. Aha. Aha.
Yes.
Haya, asante sana Bwana Wanjohi kwa ajili ya kuweza kutuelimisha na kuweza kutuhamasisha na kutuwezesha kupata ufahamu zaidi kuhusiana na dhuluma za kijinsia, na haitakuwa mara ya mwisho, tutazidi kuzungumza mara kwa mara kuhakikisha kwamba wasikilizaji na jamii kwa ujumla imeweza kuhamasishwa zaidi kuhusiana na dhuluma za kijinsia.
Asante.
Haya, asante sana. Bila shaka amekuwa ni Albert Wanjohi, msikilizaji, ambaye ni mkurugenzi katika idara ya kitaifa ya masuala ya kijinsia hapa katika kaunti ya Samburu. Saa 3 kamili, msikilizaji, majira ya Afrika Mashariki. Nikushukuru sana hata wewe msikilizaji ambao umeweza kuchangia, umeweza kufuatilia, umeweza kupiga simu na kuweza kuchangia katika mazungumzo yetu siku ya leo kwenye Gumzo Komavu. Mwenyezi Mungu akubariki, akutende mema. Kwa sasa nihitimishe awamu ya tatu, tukutane kwenye awamu ya nne na mwisho punde tu baada ya mwenge wa Radio Ashe, wa Radio Ashe, wa Radio Ashe, wa Radio Ashe, wa.